Huyu ni Bibi Fatima alayha salam, binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema faja'ala Allahu al-imana tathiran lakum minashirki, wewe kule kuwa kwako muumini, Mama Fatima anasema umetakaswa kutokana na ushirikina. Ukiwa muumini umetakaswa kutokana na ushirikina. Anasema wassalata tanzihan lakum anil kibri. Mwenyezi Mungu alivyotuamuru swala, katika falsafa ya swala vile vile, achilia mbali kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu unaitekeleza, lakini katika falsafa na hekima inayopatikana ndani ya swala ni kwamba tanzihan lakum anil kibri, ondosha kibri. Kama unaswali kwa maana ya Bibi Fatima alayha salam, utakuwa huna nini? Kibri. Anaendelea anasema wazakata tazkiyatan linnafsi, zaka inatakasa nafsi yako. Kama kuna mauchafu uchafu katika nafsi yako inafanya nini? Inakuja inaondoa, unabaki mtu safi. Lakini wanamaan fi rizqi, na riziki yako itaongezeka, na riziki yako itaongezeka. Kwa hiyo mwenye kutoa zaka aelewe anatakasa nafsi yake. Mwenye kutoa zaka aelewe kwamba mali yake itafanya nini? Itaongezeka na wala haipungui, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiyama tathbitan lilikhlasi, ukiwa nafunga na swaumu utatengeneza utakaso wa moyo wako. Kila utakachokuwa unakifanya utakuwa unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutokana na ile swaumu yako. Na walhajja tashyidan liddin, haji ni kuitia nguvu dini. Ndugu zangu, unaitia nguvu dini namna gani? Watu wakitoka hapa wakienda hija kule, wanakutana watu mataifa mbalimbali, kunatokea kuelewana, kunatokea kufahamiana. Wale ni Waislamu na nyinyi ni Waislamu, kwa hiyo dini mnaifanya nini? Mnaitia nguvu.